Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Nikusihi na nikuombe uwe nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini siku ya leo pia nikuombe ujumbe huu ushare kwa watumishi wa Mungu wote ambao wanafanya kazi ya Mungu katika roho na kweli, na hasa wale ambao wanapambana kuleta haki katika nchi yetu, hasa wale ambao wanapambana kuleta maendeleo na mafanikio katika hii nchi. Ujumbe huu unawahusu bila kujali huyu mtumishi wa Mungu ni mwanasiasa, ni mkuu wa mkoa, ni mkuu wa wilaya, yeye ni mkurugenzi, yeye ni nani. Ujumbe huu hakikisha unamtumia. Kama una ndugu yako ambaye anafanya kazi ya Mungu katika roho na kweli, akipambania haki, akipambania upendo, amani na furaha na watu kufanikiwa, ambaye sio mtu wa rushwa, sio mtu wa maovu, na anafanya kazi ya Mungu vizuri, naomba ujumbe huu umfikishie, maana kuna jambo ambalo Ibilisi amekusudia kulifanya kuwaangusha hawa watu wa Mungu. Kwa hiyo hakikisha ujumbe huu unaushare kwa watumishi wa Mungu wote ambao wanafanya kazi ya kupambana na haki. Mnisikilize kwa makini sana. Leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 5 na mwaka ni 2024. Usiku wa kuamkia tarehe ya leo, yani tarehe 11 kuamkia tarehe ya 12, Bwana akanifunulia nikiwa eneo la Arusha na eneo la kwa Morombo, na hiyo sehemu inapakana na mahali ambako mimi naishi. Nikaona ile sehemu pale kuna mtu amechimba kisima chake, na kile kisima alikuwa akiuza maji. Kwa watu wengi walikuwa wakienda mahali pale kuweza kuchukua maji kwa ajili ya kwenda kutumia katika majumbani mwao. Kwa nikaona pale kuna wamama, kuna vijana, kuna mpaka wazee na wanaume wanategemea kile kisima kupata maji. Ghafla nikaona kijana mmoja ambaye umri wake hauzidi miaka 30, na yeye alikuwa ndo ameshika dumu ambalo limekatwa pembeni kwa ajili ya kuchukulia maji kwenye kisima. Kwa hiyo alikuwa ile dumu anadumbukiza, linazama, alafu anavuta. Kwa hiyo Bwana akaniambia, angalia mahali ambako huyu kijana amesimama. Kweli nikaangalia nikaona amesimama kwenye zile kingo za kisima. Alafu alikuwa hajavaa viatu wala malapa, yuko bare feet, yani miguu peku kabisa. Kwa mfano hiki ndio kisima, alafu huku hizi ndio kingo za kisima. Sasa amesimama hapa hivi, ameweka miguu hapa hivi akiwa anachota maji. Alafu ghafla nikasikia usemi ndani yangu, nafsi yangu ikawa inasema kwamba huyu anadumbukia sasa hivi kwenye kisima, sasa hivi anazama kwenye hichi kisima sasa hivi. Lakini nikawa nimepuuza. Lakini sauti ile tena ikarudia mara ya pili tena kwamba huyu anadumbukia sasa hivi kwenye kisima, mwambie haraka asikanyage kingo za kisima, atadumbukia, maana pale panateleza. Nikawa nimepuuza. Nikapiga hatua ya kwanza, hatua ya pili, na piga hatua ya tatu. Kweli yule bwana alikuwa ameshika ile dumu, sasa anavuta hivi huku anaongea na watu. Yule kijana ghafla akadumbukia kwenye kile kisima tubwi ndani kule. Nikamwona anazama. Yule kijana hawezi kuogelea na hajui kuogelea, nikamwona anazama kwenye kile kisima. Na yule kijana alikuwa ni muongeaji. Wakati yuko pale kisimani alikuwa akizungumza na watu, na watu walikuwa wakimsikiliza, na wengi wao walikuwa ni wamama, wengi wao walikuwa ni vijana wa kiume, na wengine walikuwa kwenye nyumba zao wamekaa wanamsikiliza. Ni kijana ambaye alikuwa ni mcheshi na ni muongeaji mzuri na watu wanampenda. Kwa hiyo nikaona amezama. Lakini wakati amezama, hasioni watu wakifanya juhudi za kumuokoa. Sioni watu wakipambana kumuokoa kwenye kile kisima. Sioni. Basi nikasikia roho yangu ikawa inaniuma kweli kwamba kwa nini huyu kijana amedumbukia? Kwa nini ametumbukia kwenye kile kisima? Nikanaumia roho kweli. Mimi mwenyewe nikasema sasa, nafanyaje hapa? Hebu nichukue dumu na mimi nidumbukize liende mpaka kule chini ili ashike dumu nimvute. Nikashika ile dumu kweli, tumbukiza. Dumu lile sasa halidumbukii kwenda chini kule. Na kile kisima ni kirefu sana. Nikajaribu kuongea ili kumuita ashike dumu, lakini ikashindikana. Watu wengine wakawa wanahuzunika tu, lakini hawawezi kumtoa kule. Nikamwona binti mmoja ambaye ana umri ambaye hauzidi miaka 22. Yule binti akaniuliza kwamba huyu Anatoka saa ngapi? Nikamwambia wakipitisha dakika 15 akiibuka anaibuka maiti. Kwa hiyo kipindi cha kumpigania ni kipindi cha dakika 15. Akaniambia, je, ni siku 5? Nikamwambia hapana, sio siku 5 wala sio masaa 5, ni dakika 15. Zikiisha tu huyu atakuwa amesha fariki. Basi baada ya pale nikawa nimekaa ndani kwangu na huzunika, nikaona dakika 10 zinapita, mara ikafika dakika 15 hawakumtoa, nikajua tayari huyu akiibuka atakuwa amesha fariki. Baada ya hapo nikashtuka, Roho wa Bwana akanisemesha wakati niko njiani nakuja kanisani, akanambia nenda kaseme, usiposema huyu kijana anadumbukia kweli, usiposema hawa watumishi wa Mungu watadumbukia kweli, maana mahali ambako wamekanyaga ni kweli watateleza na watadumbukia. Kwa kawaambie wasikanyage zile kingo za kisima. Nikapata sauti ya Mungu ikisema na mimi kwa njia ya mamlaka za Bwana wakati niko barabarani natembea. Hebu nisikie kwa makini sana ninapokwenda kutafsiri haya maono. Naomba tu nisikie vizuri. Kama una ndugu yako ambaye ni mpambanaji, au ndugu yako ni mwanasheria, au ndugu yako ni kiongozi, ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, ni dasi, au ana uongozi sehemu yoyote ambayo inahusiana na masuala ya haki, hebu unisikilize kwa makini sana. Mara nyingi huwa na tafsiri nikisema tafsiri ya maji ni mtu au ni watu. Bahari ina maana yake, bwawa ina maana yake, kisima pia kina maana yake. Ukisoma kitabu kile cha Yohana 4 ukianzia 7 kwenda huku chini, inasema kuhusu habari ya mwanamke Msamaria ambaye alikwenda kisimani kuchota maji. Yesu akamwambia kwamba mimi nina maji ya uzima. Yule Msamaria akamwambia nipe hayo maji ninywe. Yesu akamwambia nenda kamlete mumeo, kamlete mume wako. Akasema sina. Yesu akamwambia umesema kweli, maana una watano. Kwa hiyo kumbe maji ya uzima ambayo Yesu alikuwa pale akizungumzia kumpa yule mwanamke wa Samaria ilikuwa ampe mtu, ampe mume, ampe mwanaume wa kumuoa. Yeye alikuwa na watano. Watano hamna uzima, watano hamna uhai, watano hakuna maisha. Nitakupa mume. Yesu ndo anamwambia kwamba wewe una watano. Maana Yesu asingemwambia kamlete mwanaume wako au kamlete mumeo, kwa sababu maji ya uzima kwa yule mwanamke ilikuwa ni mume. Unisikie vizuri, unisikie vizuri. Kisima huwa kinatengenezwa. Kisima huwa kinatengenezwa. Na aliyetengeneza ni ili watu waje kupata huduma kwenye kile kisima. Ukitafsiri kisima katika mwili, maana yake ni haki ambazo watu wanazihitaji katika maisha yao. Okay. Naomba unisikilize vizuri, nimetafsiri mbali sana. Naomba nivunje vunje kidogo kidogo. Kisima inawezekana kimejengwa kwa kupangwa mawe au kupangwa tofali. Biblia inasema kwamba nyinyi ni shamba la Bwana na jengo la Mungu. Lakini pia inasema kwamba nyinyi ni hekalu, miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maana yake majengo ni watu au ni mfumo ambao umetengenezwa kwa ajili ya kuwasaidia watu. Yaani mfumo wa utu ambao uko ndani ya watu kuwasaidia watu katika ule utu. Ukitafsiri pia maana ya zile tofali kupangwa kama ni jengo, ndio pale nilifundisha nikasema kazi ya kwanza ya kanisa ni kufundisha watu adili na haki. Kanisa ni adili na haki. Yesu anamwambia Petro, wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Mwamba ni jiwe au ni ukuta ambao umetengenezwa. Ule ukuta au ile jiwe au huo mwamba ukiutafsiri ni haki na adili. Ukijumlisha haki na adili kwa lugha ya mwilini, sasa unakuja kugundua ni mambo ya kisheria. Ni mambo ya kisheria au mambo ya kimahakama. Mnisikilize vizuri, Bwana amenifunulia niseme na watumishi wa Mungu. Katika kuhubiri kwenu, katika kusema kwenu, msisogelee. Okay. Bwana asifiwe sana.
Ninaomba nirudie kwa umakini na unisikilize kwa makini sana. Wanaochota maji kwenye kile kisima, maana yake wanachukua watu au wanawainua watu au wanawafanikisha watu kufanikiwa katika maisha yao kwa haki na kwa adili. Lakini hawa watu wamesimama kwenye zile kingo, lakini kile kisima kimetengenezwa. Kwa hiyo ni haki ambazo zimetengenezwa na watu. Narudia tena, narudia tena, unisikilize vizuri. Ukienda pale mahakamani, mahakama imetengenezwa kikatiba, lakini hiyo katiba inasimamiwa na watu. Kwa kule mahakamani kuna watu, kuna sijui jaji, kuna wakili huko, kuna mpaka na polisi, kuna watu. Kwa hiyo ukiingia kwenye mikono yao alafu haujui kujitetea, hauzijui sheria, utafia huko. Yaani unaweza ukapigwa miaka ya kutosha, ukapigwa miaka ya shetani. Mnisikie vizuri, mnisikilize vizuri. Kile kisima ni cha kutengeneza, ni mtu ametengeneza. Kuna jopo la watu ambalo wametengeneza sheria au wanaunda sheria au wana mpango wa kujenga mfumo ili watumishi wa Mungu watelezee kwenye huo mfumo, alafu wawafunge, wawapoteze. Mnisikilize vizuri, mnisikie vizuri. Watumishi wa Mungu, mnisikilize vizuri. Katika kuzungumza kwenu, katika kupambana kwenu kwa ajili ya mafanikio, kwa ajili ya maendeleo ya nchi yenu au ya nchi yetu, kwa ajili ya kuleta baraka, kwa ajili ya kuleta rehema katika nchi, Bwana ananiambia niwaambie, kuna kisima kimetengenezwa, na hicho kisima watu wengi wanakifuata. Yaani kuna sheria na watu wamesimama wanakwenda kutengeneza au wameshatengeneza au tayari kipo. Kwa hiyo Bwana ananiambia hivi, make sure wakati wa kufanya kazi zenu za kimungu, hakikisheni muangalie kwanza mmesimama wapi, maana kuna kuteleza. Bwana ananiambia usikae kwenye mipaka, sogea. Yaani sogea, pull back, yani sogea nyuma, usikae kwenye kingo. Yaani usikae mahali ambako ni 50-50, kwamba hapa ni kufa ama kupona, ni 50-50. Usikae 50-50. Katika kazi yako hakikisha unazidi 50%, yani zidi 60 na kuendelea. Ninaongea kwa namna ya mafumbo ili waliotengeneza hicho kisima wasielewe. Nazungumza kwa mafumbo ili waliotengeneza kisima wasielewe. Okay. Nataka nitoe mfano mmoja wa bwana mmoja, nafikiri mnamfahamu, Mbarikiwa, pasta yule wa pale Mbeya. Mmeona walimkamata akafungwa. Nimesikia vizuri, kesi yake ilikuwa ni habari ya usajili wa kanisa, kwamba anaendesha kanisa bila usajili na akafungwa. Kama nimekosea utanisahihisha, lakini nafikiri ilikuwa inahusu eneo hilo. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa kweli anapambana, anafanya injili kwa ajili ya kuleta wokovu katika nchi, lakini hakuangalia amesimama wapi, hakutazama amesimama wapi. Sikiliza, Yesu akasema hivi, usipambane kuangalia boriti au kuangalia shida kwenye jicho la mwenzako wakati wewe una kibanzi. Kabla hujaanza kuattack, angalia umesimama wapi. Narudia, angalia umesimama wapi. Bwana akanionyesha umri wa watumishi hawa wa uzao mpya ndio wanaowindwa, sio hawa wazee wazee. Hawa wazee washasanda, lakini hawa vijana ndio wanaowindwa, kwamba huu uzao wa hawa watumishi wapya ambao unakuja kwa spidi, Ibilisi ameandaa kwa kupitia watu kuwapoteza wote, yani kufuta wote, kufuta wote. Kwa hiyo wapo kwenye mangojeo, wanawasubirieni, na siku mkidumbukia tu kwenye mikono yao hamtoki, hamtoki. Otherwise mjifunze kuogelea, mjifunze kuogelea. Narudia tena, mnisikilize, ni Mungu amenituma hapa. Rafiki zangu mnisikie vizuri, rafiki yangu wa kule Morogoro, Nabii Musa, unisikie vizuri. Kuna mitego wameitega. Okay. Kuna sheria tayari wameziandaa Au zilikuwepo, sasa wamezikumbuka na wanataka waanze kuzifanyia kazi. Okay. Kuna kamata kamata inaanza, itaanza muda sio mrefu. Kamata kamata itaanza muda sio mrefu, lakini wanakamatia wapi? Wanaangalia umesimama wapi, alafu yani hawatakuja kuchukue kabisa, watasubiri udumbukie mwenyewe. Yani sasa hivi wapo kwenye mangojeo, udumbukie mwenyewe. Narudia tena, mnisikilize, mimi nawashtua hapa, mimi nawasanua lugha ya Klaus kule na kule Wasafi, kwamba nawasanua, nawashtua kwamba sasa hivi wako makini, wanasubiria tu muingie kwenye anga zao, yani wanawasubirieni, na mkiingia tu wanawazamisha. Narudia tena, watumishi wa Mungu iweni makini, especially hasa hasa hawa ambao ni wa uzao mpya. Bwana ameniambia usiku kwa kupitia leo, kisima, kisima, kisima. Anaambia vijana hawa wameenda kanyaga kingo, zile kingo pale kuna kuteleza, alafu wapo kwenye ukingo huku wanaongea, wakati wapo kwenye kingo wanaweza wakateleza. Waambie wasikanyage kingo, wa pull back, wasogee nyuma ya kingo, kwamba hata akivuta ndoo ya maji, hata akiteleza hawezi kudumbukia. Na nataka niongee kwa mafumbo ili tusielewe watu wote, yaani wote tusielewe wote, tuelewe wachache, wale ambao Bwana ndio ametukusudia. Maana okay, naomba nirudie tena kwa mara ya pili, nirudie kwa mara ya pili. Watumishi wa Mungu, angalieni mmesimama wapi. Yamkini wewe ni mkuu wa mkoa, ni kweli kabisa unafanya haki, kweli kabisa unapambana kwa ajili ya jamii, kweli kabisa unapambana, lakini Bwana ananiambia nikwambie, angalia umesimama wapi. Okay, ngoja nimtaje mtu wao. Ngoja nimtaje mtu wao. Kwa mfano hapa Arusha tuna rafiki yetu, kaka yetu Paul Makonda. Ukweli kabisa anafanya vizuri, naona hata hapa Arusha anapambana kweli kabisa kabisa, anafanya vizuri, anakwenda kweli, na hicho ndicho ambacho unapaswa ukifanye. Shughulika na hawa watu wa chini huku, shughulika na hawa watu wa chini, ingawa lazima ubalance kwamba kuna wa juu na wa chini, yani usikae tu kwa chini, lakini balance. Okay, ni kweli kabisa huyu bwana anafanya kazi nzuri, lakini pia angalia umesimama wapi. Narudia tena. Mimi okay, misheni yangu ambayo Mungu amenipa ni kuwaokoa wana wa Mungu. Kaka yangu Makonda, unafanya kazi nzuri, lakini chukua na hii, chukua hii, chukua hii, angalia ni wapi umesimama, alafu fanya kazi vizuri. Lakini Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Najua kabisa pia Bwana atakulinda na Mungu atakusaidia, utazidi kusonga mbele katika kazi yako. Bwana ananiambia niambie watu waangalie wamesimama wapi. Msiende kwenye kingo, msiende kwenye kingo. Pull back, sogea nyuma kidogo. Okay. Kuna sheria ambazo ziko 50-50. Na naomba sheria hizo hapa nisiziongee. Mimi nazijua lakini nisiziseme. Ziko 50-50. Hiyo sheria ukidumbukia pale mawili, utoboe au izibwe. Yaani ushinde au ushindwe. Sasa kuna sheria ambazo ziko 50-50, usiingie huko. Yaani usiingie. Acha, acha, acha. Kwa lugha rahisi niwaambie watumishi wa Mungu, angalieni mmesimama wapi, alafu ndo msonge. Angalia mahali ambako umesimama. Bwana anambia watumishi wangu hawaangalii ni wapi wamesimama. Ni kweli wanafanya kazi yangu vizuri, na mimi Bwana napendezwa na wao, lakini hawaangalii wamesimama wapi. Angalieni mmesimama wapi, mko wapi? Watumishi wa Mungu mlioko CCM, angalieni ni wapi mmesimama. Mlioko Chadema, mlioko ACT, angalieni ni wapi mmesimama. Wachungaji, wainjilisti, mitume, angalieni ni wapi mmesimama, kwa sababu mnangojewa mteleze, mnasubiriwa mteleze tu.
Bwana asifiwe sana. Naomba huu ujumbe ufuadi kwa watumishi wote wa Mungu. Hiki ambacho nimekiongea hapa nafikiri kuna mwanga ambao nitakuwa nimeachilia. Unajua hapa siwezi kuachilia kila kitu, maana najua kabisa mimi mwenyewe pia ni mhanga tu wa haya mambo. That's why siwezi kuongea kila kitu hapa nikafungua watu akili alafu baadaye ikawa shida. Kwa hiyo pia sisi siwezi kuiongea hapa. Bwana asifiwe sana. Jambo la mwisho, ninaomba niwashukuru watu wote wale ambao wameweza kweli kutuchangia na kuweza kupata kifaa chetu hiki kwa ajili ya sauti. Hasa nimshukuru mama yangu ambaye yuko kule, ameniambia yuko Washington State, yupo kule Marekani, ambaye alinipigia simu akaniambia hicho kifaa mimi nataka nikusapoti kuweza kupata hicho kifaa. Bwana akubariki sana kwa mchango wako ambao umetutumia, ukweli umetuwezesha kumaliza tatizo tuliokuwa nalo kabisa, tumefinish kabisa. Lakini pia kuna wengine ambao pia walitoa ahadi zao kwamba wanasubiria mwisho wa mwezi, wengine siku za karibuni hapa. Kwa hiyo pia niwashukuru sana, Bwana ameshanijalia, amenipatia. Kwa hiyo niwashukuru sana. Wakati mwingine nikiwa na huo uhitaji basi nitawaomba tena, lakini tayari kifaa chetu tumeweza kukipata. Na mama yangu ulioko Marekani, Bwana kubariki sana. Kiuhalisia hata mimi sikufahamu. Na huyu mama kwa majina ambayo ameniambia, na nafikiri ni mtu wa imani ambayo tena sio hata hii ya Ukristo. Ndio muone, ndio muone, ndio muone. Kuna baadhi ya Waislamu hapa wananitukana sana, lakini ona mwenzenu anaona kazi ninayoifanya. Maana hapa siongelei masuala ya udini hapa, naongelea masuala ya maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Lakini ona huyu mama ameona kabisa, akapata mzigo, akaona hebu ni msapoti au nisapoti hii kazi ya Mungu. Kwa hiyo nasema hivi, Tanzania ni nchi ya amani. Tanzania ni nchi ya amani. Tuna uhuru wa kuabudu. Uhuru wetu wa kuabudu, tusianze kutukanana. Usitukane wala usitukanwe. Hata kama mtu yupo kwenye siasa anafanya mambo ya hovyo, haikupi sababu ya kutukana. Yaani sawa sawa na baba yako ambaye anafanya vitu vya ovyo anakosea, haikupi sababu ya kumtukana. Au mama yako anafanya uasherati au ulevi au anafanya ujinga, haikupi sababu ya kumtukana, haikupi kabisa. Kwa sisi watu ambao tunamjua Mungu, hata mtu akose vipi haitupi sababu ya kumtukana. Kwa hiyo tusijenge tabia ya kutukana tukana ovyo, tusijenge na hii tabia ya kukemea sana. That's why katika kitu ambacho nilikuwa napenda kwa Magufuli, alikuwa anazuia hakuna kutukana. Na pia kutukana ni kosa kisheria kabisa. Kipindi cha Magufuli watu walikuwa wana trace number, hata ni message wana trace mpaka unakamatwa. Sisemi kwamba muda huu haipo. Ipo na ila tu inafanywa chini chini huko. Wewe ambaye unaachilia matusi, siku ya siku tu tutashangaa tu wamechukua ile message, wanakutrace, wanakukamata. Kwa hiyo niwashukuru sana watu wote ambao mmeweza kutuchangia. Kwa akili zangu nilihisi itachukua muda mrefu, lakini ni issue ambayo imechukua siku moja tu, tena siku moja kama na nusu tu, yani kama masaa 28 tu hivi. Kwa hiyo nashukuru sana, Mungu abariki sana. Bwana awabariki, muwe na siku njema. Amen.